Wageni wote, familia ya marehemu baba yetu Dr. Erasto Kweka. Mimi nadhani nisipoteze muda sana, niseme tu machache kidogo sana, kwa sababu sifa za marehemu Dr. Erasto Kweka hakuna anayeweza kuzimaliza kuelezea, lakini niseme tu kama moja au mbili. Moja, ni mchapakazi sana asiyechoka, na nguvu yake ya kufanya kazi hailingani hata ilikuwa na umri wake. Askofu Dr. Mdegela hakusema tu kama alikuwa analala nyumbani kwa askofu, hakusema tu huwa wanaamka saa ngapi wakiwa kwa askofu, kwa sababu mimi kuna askofu moja, sio Mdegela, aliniambia akasema, mimi nilimwambia nimetoka kwa Askofu Kweka, tulikutana naye. Akasema, ulilala pale? Nikamwambia hapana, mimi yule ni mzee wangu, nilienda tu kumtembelea. Akasema mimi pale niliwahi kulala pale, silali tena. Nikamwambia kwa nini? Akasema tunaamshwa saa 10:30 kusali, baada ya hapo timu yake yote inaenda kazini. Sasa wewe uko nyumbani kwa watu, kila mtu anafanya kazi huko nje, wewe unalalaje? Kwa hiyo akasema siendi kulala tena pale. Kwa hiyo ni mtu wa kazi bila kujali umri wake, mtu wa kazi sana. Pili, ni mtu mwenye upendo wa ajabu, mimi sijawahi kuona. Mama pale ni shahidi. Mimi nimefika nyumbani kwao mara kadhaa. Yaani hata ukimpa tu taarifa ukasema, Baba Askofu, niko Moshi mjini, nataka tu nipite hapo nikusalimie. Yaani lazima utakuta amekuchinjia mbuzi. Sasa nasema huyu mzee mbuzi amemtoa wapi saa hizi? Lakini ni ukarimu wa kupitiliza. Na ya tatu, ni mshauri wa ajabu. Ni mshauri kwa mambo ya kiroho, lakini hata mambo yetu ya serikali. Mimi alikuwa ananiita sana, anapiga tu simu, Mheshimiwa Sumaye, lini utakuja maeneo ya Moshi? Sasa wewe mtu mzima unajua hapo sasa unatakiwa. Basi naambia, basi nitakuja hata wiki haiishi. Sema basi ukija basi tuonane. Na mtaonana. Kama kuna jambo anataka kukueleza ama kuna jambo upande wa serikali analiona kwamba halijakaa sawa, atakwambia. Sasa mtashauriana, mtajadiliana. Kama alikuwa anatafuta ili aelewe, na kama amelielewa anakwambia nashukuru nimeelewa. Kama bado ana dukuduku atakwambia hebu nenda kalifikirieni, kalifanyeni kazi, alafu utaniambia. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo, anapenda kila jambo liwe limenyooka na likae katika mstari unaotakiwa. Hata kama wewe ni wa serikali, na hakika kwenye kanisa anafanya hivyo hivyo, lazima kama jambo halijakaa vizuri kwa jinsi anavyoliona, lazima atamtafuta anayehusika ili amweleze. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu wa Kanisa amesema hatujampoteza. Ni kweli hatujampoteza, kwa sababu yale yote aliyoyafanya yanaishi, yanaishi. Ni labda sisi tuamue kuyasahau, lakini kama tutayasimamia yale aliyokuwa anayasimamia, basi hatujampoteza. Na muhimu zaidi, yuko mbinguni. Kama tunataka tukutane naye, basi na sisi tujitahidi kutenda yale ambayo yatatupeleka mbinguni. Huko tutakutana naye. Baba, asante sana.
Asante sana.
Naomba tuanze na kusali. Asante sana.